Zilikuwa last week kwamba Kanisa Katoliki
Wachokonozi.
Yeah.
litaongelea masuala ya mkataba
Mm.
wa bandari na msimamo wa Kanisa Katoliki kuhusu kuongelea masuala ya bandari.
Mm. Mm.
Nilisikia kuna waraka utasomwa, lakini leo Jumapili ya tarehe 20 leo bila shaka nihakikishe tarehe 20 Agosti mwaka 2023.
Mm. Tarehe 20. Mm.
Kuna namna fulani kama Kanisa Katoliki kuzungumzia masuala ya mkataba.
Mm.
Napitia komenti nyingi mitandao ya kijamii, watu wengi wanasema
Mm.
inakuwaje kanisa na serikali vinaingiliana, na kwa nini kanisa au dini iongelee masuala ya serikali?
Mm. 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 Mimi kwa uelewa wangu naweza kusema ulimwengu huu una level 7 za uongozi,
Wachokonozi.
Naam, naam.
na katika level hizi ambazo zimetengenezwa huko Rumi miaka kadhaa iliyopita, kanisa ni mojawapo ya hizi taasisi za kidini, makanisa, misikiti, sijui ni mojawapo ya mikakati kwenye zile hayo madaraja 7.
Yeah. Yeah.
Kanisa, misikiti vinakaa kwenye daraja ambayo mimi naliita walainishaji. Umeona eh?
Naam, naam.
Kwa hiyo kanisa liko pale kwa walainishaji.
Kwa walainishaji.
Ukitoka hapo kwenye kanisa walainishaji, unaingia hapa chini ambapo unakutana na polisi ambao ni wadhibiti. Na hii ambayo tunaita government au wachezea akili au serikali, wachezeshaji wenyewe wako level ya 4.
Yeah. Kwa hiyo kuna walainishaji ambayo ni dini, kuna wachezeshaji ambao ni serikali, siasa na serikali kwa ujumla, lakini pia umesema kuna wadhibiti ambao ni vyombo vya dola kwa ujumla.
Kuna walainishaji ambao ni dini, ambao ndio siasa sasa na yes. Kuna wadhibiti vyombo, hiyo wanaita vyombo vinavyomiliki bunduki na risasi, au wengine tusiwaeleze sana.
Okay. Yeah. Naam, naam, naam.
Sasa ni lazima dini zionekane zimeingilia, na dini lazima ziingilie kwa sababu ziko kwenye huo mtiririko. Dini ndio zina manipulate watu, akili ndio zina, sijui nisinitumie lugha gani, zina transmute chochote ambacho kinatakiwa kiwaingie watu, sijui umenipata.
Ndio. Naam, naam, naam.
Kwa hiyo dini na serikali vinafanya kazi kwa pamoja, ingawa kwa kuangalia kwa jicho la haraka haraka unaweza ukaona ni vitu haviko sawa, haviko pamoja.
Naam, naam. Yeah.
Ndio maana utaona rais yoyote akishateuliwa anafanya mikutano na viongozi wa kidini, maana wale ndio wanalainisha roho sasa za wale demokratias, wale wanaotoa mamlaka yao kwa
Yeah.
Wachokonozi.
serikali.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo kanisa Katoliki likiingilia ni sehemu ya huo mtiririko wa uongozi wa dunia, na ukumbuke kwamba kanisa Katoliki ndio taasisi pekee ya kidini yenye nguvu hapa duniani, hakuna taasisi nyingine hapa duniani.
Hapa duniani.
Na ndio maana utaona au sijui baraza la maaskofu wakisema chochote, hamna askari ataenda kuwakamata, hakuna.
Hakuna askari. Ila akisema
Akisema mtu wa dini nyingine lazima aende kukamatwa. Kwa sababu gani?
yeah.
Catholic inawakilisha Vatican.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama kawabalozi fulani ka Vatican. Kwa hiyo Catholic ikisema ina maana ni Vatican imesema, ni Rumi imesema.
Imesema Rumi yenyewe.
Ndio maana huwezi ona kiongozi yote anawasema, huwezi ona polisi yote anawafuata kuwasema ni wahaini, huwezi ona, kwa sababu ile ni state ambayo inawakilisha, ni state ndani ya state.
Ni state ndani ya nchi.
Sio umenipata? Kwa hiyo hakuna kiongozi yoyote duniani anaweza kuraise chochote against Catholic Church, hayupo. Otherwise akiraise anajitakia matatizo.
Kwa hiyo dini na siasa kwa baadhi ya
Dini yenyewe ni siasa, kama watu hawajui.
how?
Religion is politics, kwa sababu imezaliwa na politics. Dini ni siasa iliyozaliwa na siasa.
Wachokonozi.
Kwa hiyo ndio maana mimi nawaita walainishaji. Kwa hiyo mimi wakisema naona it's okay, kwa sababu wanafanya the same job lakini katika muktadha tofauti. Yes.
Kwa hiyo dini na serikali.
Na serikali ukumbuke, nchi haina watu, dini ndio zina watu. Dini zinaweza zikawaambia dini watu wake wafanye chochote anytime, wakamkataa kiongozi yoyote, kwa sababu dini inaweza kumanipulate watu kuliko viongozi wa siasa wanavyoweza kufanya.
Okay.
Yes. Kwa hiyo ndio maana viongozi wa kisiasa lazima wawe karibu na dini. Lakini wanakuwa karibu na dini gani? Dini yenye nguvu, kwa sababu Roman Catholic ndio dini ambayo iko, yani inajulikana tu financially, ndio dini iko stable kuliko dini zote duniani.
Yenye nguvu. Yeah. Kifedha, kiuchumi wako vizuri.
Yes, wako vizuri.
Kwa kama ukiangalia kwa mfano baadhi ya nchi duniani, kwa mfano Marekani ni nchi ambayo ina uchumi mkubwa sana.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo automatically Marekani inaheshimika kwa mataifa mengine.
Yes. Yes.
Ndio maana nilishuhudia Uingereza pale kwa Queen Elizabeth, lakini rais wa Marekani alikuwa na usafiri wake private, wakati marais wa nchi zingine za Kiafrika wakipanda school bus au Costa, samahani.
Yes. Yes. Wamepanda skuli basi. Tena zile gari zinaenda huko nani?
Huko Bonyokwa.
Kwa hiyo tusishangae kanisa
Ile costa walipanda inaenda Kimara Bonyokwa.
Wachokonozi.